Right. Bwana mdau wa ZARO Media, karibu sana katika chaneli yetu, na kama ni mgeni katika chaneli hii basi bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, tutukia alama kengele utabonyeza pia. Bwana, taarifa leo nakuletea kuhusiana na matanki ya mafuta yanayopatikana pale Kigamboni. Kigamboni ni kisiwa kidogo nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, kama kilomita 5 tu unakuwa unavuka kiurahisi, na hasa kupitia daraja jipya ambalo limejengwa na awamu ya 5. Sasa matanki hayo ya mafuta hii jioni hii hapa usiku huu wa saa kuanzia saa 1 saa 2 mpaka saa 3, picha zinaonyesha kuwa pamewaka moto katika matenki ya mafuta hayo hapo Kigamboni, na tunajua kabisa reserve tanks za hapo Kigamboni ni matenki mengi sana, ni matenki makubwa ambayo yanahifadhi mafuta kwa ajili ya sio tu Tanzania, lakini pia kwa ajili ya nchi jirani kama Congo, Kinshasa, Brazzaville, Msumbiji na nchi zingine kama Zambia, nchi ambazo zinatumia bandari ya Dar es Salaam.
Huyu anaweza akaangusha mpaka gari yenyewe. Zunguka taratibu wewe.
Sasa sijajua kwamba chanzo hasa cha moto huo ni kipi, lakini polisi wanaendelea na uchunguzi wao kwa makini kabisa ili kuweza baadaye kutupa ripoti chanzo cha mafuta. Lakini tahadhari inabidi zichukuliwe, kwani matukio ya moto kama haya tunajua kabisa yalishatokea maeneo mbalimbali, hasa tukio kubwa la moto, ajali ya gari la mafuta pale Morogoro kuweza kupinduka na kuua watu wengi. Hivyo tahadhari imetolewa kwa watu kutosogelea maeneo ya matenki hayo. Lakini pia sababu zingine za kiusalama zinatokewa kuwa na kushauriwa wale watu ambao wanahusika na rasilimali za matenki hayo kwamba kuweza kufanya ukaguzi wa mara kwa mara, kwani kukagua kagua zile pipes pamoja na tank slims na mifuniko kunasaidia kuweza kupunguza madhara kama kuna matenki yanavuja, matenki ambayo yamechakaa, ili kuweza kuepusha madhara ya moto kama haya hapa. Hivyo wahusika wote na mainjinia ambao wako in charge na maeneo husika wanashauriwa kwamba kuweza kufanya inspections ya hayo matenki, kwa sababu yanabeba tons na lita nyingi sana za mafuta, na ikatokea mlipuko mdogo kama huo, basi huongezeka na kuwa mkubwa, na hivyo kupelekea nchi kuingia hasara ya mafuta. Na sio tu hasara ya mafuta, basi kuna uwezekano mkubwa sana nchi kaingia gharama kuweza kupoteza hata uhai wa wananchi wake. Hivyo madhara kama moto na katika matenki ya mafuta pamoja na gesi inakuwa ni kitu hatari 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 sana. Hivyo moto huo umefanikiwa kuweza kudhibitiwa, kwani fire waliweza kufika kwa wakati na magari yao na kuanza kuuzima moto huo.
Huyu anaweza akaangusha mpaka gari yenyewe. Zunguka taratibu wewe.
Lakini tunachoshukuru ni kwamba uwepo wa lile daraja la kwenda Kigamboni umerahisisha sana ufikaji wa kuweza kutoa huduma ya kuzima moto huo, kwani tunajua kabisa ingelikuwa ni kwa pantoni basi kidogo kungekuwa kuna changamoto nyingi sana.
Huyu anaweza akaangusha mpaka gari yenyewe. Zunguka taratibu wewe.
Lakini shukuriwa kwamba fire walifika kwa haraka sana na magari yao na kuweza kuanza kuzima moto huo. Hivyo tahadhari mpaka sasa hivi imetolewa, tusogelee eneo la tukio. Hii hapa ni ZARO Media, sehemu pekee ambayo nakuletea taarifa nyingi za msingi. Wewe unachotakiwa kufanya ni kubonyeza alama nyekundu chini yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, utaibonyeza pia, unabonyeza mara moja. This is ZARO Media, that's what it's all about and I'm done.